Mjumbe wa Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM Ridhiwani Jakaya Kikwete amejitokeza hadharani na kukanusha tuhuma dhidi yake kuwa amekuwa na utajiri wa ghafla ikilinganishwa na umri wake, ambapo amedai kuwa habari hizo si za kweli na zimelenga kumchafua yeye na mzazi wake pamoja na kupandikiza chuki dhidi yao mbele ya jamii. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Bora unayoheshimu haki za binadamu. Hivyo na
Aidha, mbali na kuahidi kutoa ushirikiano kwa yeyote anayetaka kuthibitisha kuwa yeye si bilionea, Ridhiwani amewataka wanaomtuhumu kutoa ushahidi wa tuhuma hizo katika vyombo husika ili hatua zichukuliwe, na kwamba atatoa muda wa takriban wiki moja kwa wanaotoa shutuma hizo kuthibitisha tuhuma wanazotoa, na wakishindwa kufanya hivyo atafuata hatua za kisheria dhidi ya wanasiasa hao. Ridhiwani ambaye alikuwa akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam leo ameongeza kuwa endapo wanasiasa hao watathibitisha kuwa tuhuma walizotoa dhidi yake hazikuwa za kweli, atawasamehe tu kama wataeleza umma ukweli wa mambo.
pili, napenda kutumia nafasi hii kuueleza tena umma kuwa mimi ninawaheshimu sana wazee hawa na kwamba ingekuwa ni busara kwa umri wao na mamlaka walionayo ndani ya jamii yetu, hasa tukiangalia ufahamu wao na pia uongozi wao ndani ya vyama vyao vya siasa, wajitokeze na kutoa ushahidi juu ya hayo wayasemayo katika vyombo husika ili hatua zichukuliwe. Lakini kama haitoshi, naomba kurudia tena, niliwaahidi ushirikiano mkubwa endapo watanihitaji ili kuthibitisha hayo wanayoyasema na hayo ambayo wamekuwa wanaendelea kuyasikia huko mitaani.
Ridhiwani pia amesema endapo tuhuma hizo zitathibitika kuwa za kweli, basi anaamini kuwa yeye kama mwananchi wa kawaida anaweza kuchukuliwa hatua za kisheria kwa kuwa hana kinga yoyote.
Ninatambua haki za mtu kisheria na ninatambua vyombo vinavyopaswa kutoa haki hizo. Sina kinga ya aina yoyote na ninatambua kwamba nchi yetu inaendeshwa katika misingi ya utawala bora unayoheshimu haki za binadamu. Hivyo natoa rai kwao, kwa wazee hawa wasiwe makanjanja wa kutengeneza habari kwa njia ya kujitafutia sifa kisiasa.
Tuhuma dhidi ya Ridhiwani ambaye ni mtoto wa Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Jakaya Kikwete zimetolewa katika siku karibuni na baadhi ya wanasiasa akiwemo Katibu Mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Dr. Wilbrod Slaa ambaye amenukuliwa na vyombo mbalimbali vya habari akidai kuwa Ridhiwani ambaye amemaliza shule miaka michache iliyopita amekuwa na utajiri mkubwa ambao anautilia shaka. Mwanasiasa mwingine alielekeza shutuma kama hizo dhidi ya Ridhiwani ni mwenyekiti wa chama cha Democratic Party Mchungaji Christopher Mtikila alinukuliwa na vyombo vya habari akidai Ridhiwani anamiliki vyombo kadhaa vya usafiri, kampuni ya ujenzi wa barabara, maeneo mengi ya ardhi, magorofa mengi ya kupangisha. Lakini Ridhiwani amekanusha tuhuma hizo zote na kwamba yeye ni Mtanzania wa kawaida anayemiliki rasilimali chache kama shamba la hekari 1.5 na gari moja, na kwamba ana akaunti tatu katika benki ya CRDB, Stanbic na NBC, ingawa hakuweka wazi kiasi cha fedha kilichomo kwenye akaunti hizo. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Aisha Mpatila.